Sasa ndio itakuwa worse.
But I'm suffering because of this man. Nimesaidia watu wengi, lakini hakuna mtu niliona anakuja kunisaidia. Na kuna watu walikuwa wanaleta bunduki na madawa na chakula,
Au mlikuwa unakula?
na hiyo gari ilikuwa na bendera ya Kenya, ilikuwa GK,
Hiyo gari ilikuwa inaleta bunduki.
kulikuwa na V8 na Volkswagen, na kuna gari ingine bado Prado.
Bunduki mbili, hizi bunduki mbili zenye Dave alimwacha nazo Njagi, kama anakumbuka kumbuka vitu zile zilikuwa kule, kama anakumbuka kila kitu hivi vile anavyokumbuka vizuri. Bunduki si kitu ya mchezo, si kitu ya kuchezea. Hiyo ndio kitu anafaa akumbuke, kwa sababu ukitaka kujua bunduki si kitu ya kuchezea. Najua hata wale wameolewa na maafisa hawezi kuishika na ni mume wako, hauwezi kuigusa, haiguswi na mtu wowote, inaguswa na ule mwenyewe. Sasa vile anavyojua hii kitu ni kitu tangia training yake alitrainiwa na all these years he has been working using a gun, anajua hii ni kitu very very sensitive, ni kitu ambayo haifai kuguswa na mtu mwingine, inafaa iguswe na the owner. So now where is it? Iko wapi? Aliziweka wapi kwanza? Hata ni mbili. Aliziweka wapi? Where are they? Kwa sababu aliachwa nazo hizo mbili, moja ya ule aliyekuwa amelala chini na ingine ilikuwa ya Officer Charles. Aliziacha wapi? Kama anakumbuka yote ya kule vile wakina Chorea wanafanya vile Champe, mpaka anajua ye mwenyewe anasema Champe anapika, lakini ye mwenyewe ali, of which si wote tulikuwa tunajua Champe hapendi kukula, ni migoka tu hapendi kukula. Sasa kama yojua anakumbuka hizo zote, Champe hawezi kula akuli. Kama anakumbuka akisema hawa hawamalizi mwezi, ametajataja majina hapo ya hizo madawa wanadungwa zile za watu ambao wako insane, wale wanadungwaga, kula ile ya kudunga mtu akuwe na akuwe nini, ile ya kumfanya alale, kuna ile ya kumfanya afanye nini, akuwe na nguvu, akuwe aggressive kulingana na zile makazi wanaenda kuwatuma. Kama anaweza kumbuka hizo vitu zote, atukumbukie, tuambie bunduki aliiweka wapi, kwa sababu zilikuwa mbili, ziliwekwa wapi? Juu hiyo story inaenda tu hivi kienda, na bunduki si kitu ya kuchezea. Sijui watu wangu mnaonaje hapo? Watu wangu, nafikiri mmejionea, kila mtu amejionea. Tukiangalia huyu Officer Ibrahim, kuna wakati walivyoita Njagi. Njagi amekuwa akielezea vile kule kuko, kule kwa Chorea vile kunakaa, vile walikuwa wakifanyiwa, akaanza kutoboa siri. Kuna mahali alisema Chorea yuko na watu ambao wanamuunga mkono huko kwa serikali, ambao hata V8 huwa inakuja huko ya brown na inafanya nini na inaleta mabunduki huko, si ndio? Tuliona body language, wale ambao wanajua kusoma body language, tuliona immediately alitaja hivyo. Tuliona Officer Ibrahim amemwangalia Dev na akamwangalia kidogo, Dev pia akacheka tu hapo chini alivyosikia hiyo. Haya, kidogo kidogo tena Njagi akaendelea kuongea, Ibrahim akaona hawezi vumilia, akamshika mkono. Tumekuja tumeona pia kwa hii live ya saa hii pia anamshika shika mkono kila Njagi akianza kutoa story za huko anamshika mkono. Na Njagi hayuko violent, Njagi hayuko yule ambaye yopiga piga watu ama yataka kuruka aende wapi ama aende wapi, ndio anamshika mkono. Yomshikia mkono nini? Si ni maana yake anajua hiyo rekodi, ndio maana hawezi sema, ama yojua yuangaliwe, ndio maana hawezi mkataza aseme usiseme, ndio maana yomshika mkono. Haya, kuna jambo nimefurahia nikisikia Ofisa Freddy akisema yeye kama ataenda kwa hii mission hataki kuchaguliwa maofisa ambao atakwenda nao, anataka yeye mwenyewe atafute wale ambao yajua. Kwa sababu tangia tuliona Ibrahim alivyoingia kwa hii mambo, kila siku yataka atafutie watu, atafutie Dev ofisa ambao ataenda nao, ambapo tumeona ofisa ambaye aliwapatia hawa wawili repercussions zile zilitokea. Haya, tuje tena tuangalie Dev naye amekuja ameweka video pale ya vile hao ofisa walikuwa wanawapiganisha wakimsumbua nini na nini wakiitisha pesa. Tena tumesoma body language, umemwona Ofisa Ibrahim vile amefanya, amesinywa. Sasa Freddy alisema toa hiyo itatuletea shida, toa hiyo itatuletea shida, lakini Dev naye aka insist. Kwa upande mzuri ni sawa, kila kitu ina uzuri wake na ubaya wake.
Kwa uzuri, wajua kila Ibrahim akija kwa ofisi hata alikuwa akionyeshwa zile parts za vile wale walibehave, angeona mpaka mwisho. Alikuwa yaona kidogo, ana interact na story nyingine, analeta story nyingine, anaendelea kusema vingine. Na saa hii sasa hakuwa ametarajia kama wataplay hiyo video. Tumeona body language vile amebehave, imefika mahali akachange mpaka alikuwa wakati wale wanaitisha pesa kuliko aone ni vibaya walivyofanya ile fracas zote walikuwa wanafanya pale, kuliko aoneshe face ya kwamba ya kukasirika, alikuwa yocheka tu, alikuwa yocheka. Unajua kuna kucheka kwingi, kuna kule kucheka kwa kapuni, kama kule kucheka kwake alikuja nako hiyo siku kwa ofisi akitaka kumwarrest Dev, alikuwa na kicheko kingine ambaye haijanitoka kwa macho kabisa, ile kicheko ya kapuni hiyo. Pia hapa amesikia hao wakiharaswa kina Dev kwa hiyo video amesikia, lakini facial yake tu ni kucheka na smile, ile smile yake ndani ndani hiyo. Haya, mwishowe vile video imeendelea, vile wameambia Dev atoe hiyo video, hajatoa, imeendelea. Umemwona amfanya nini, body language pia amenuna. Turudi kwa Njagi. Ofisa Njagi naye kivyangu mimi, vile mimi nilianza kumuona Njagi, Njagi ni comedian. Njagi can act very well. Hata ukiangalia kwa comment section nyingi walikuwa wanasema huyu anajua anaweza ku act vizuri, yani anaweza. Unaona Njagi alikuwa DCI Mark akideal na yeye ile wakati alikuwa na hizo nini, alikuwa na behave hivi hivi, ana breakdown, either analia, anakuwa mkali, unaona amelia, ana breakdown, anakuwa vitu vingine, mpaka hata officer nani, I mean Mark alikuwa yauliza huyu mtu akili yake iko sawa, huyu mtu iko sawa kweli huyu? Haya, kuja uangalie, ukisikiza vizuri vile anavyoongea, hata Biblia inasema whatsoever a man thinketh so he is. Kila ambacho unakisema ulishakifikiria mwanzo ndio kakisema. Haya, ama kila ambacho unakifanya ulikuwa ushakifikiria mwanzo ndio ukifanye. Njagi alivyokuja kule aliongea vizuri, akasema wewe uko hapa, alivyotoka hospitali akakuja akasema wewe uko hapa wala tu, lakini babako hujui kule yuala nini, haujui, haujawahi kuninini, haukuwahi kuja kuni rescue. Kumbukeni pia hiyo siku yenye Chorea walikuja kwa video, kwa live, hiyo siku mtoto wa Jay alikuwa amepotea, amechukuliwa na wakina Champe na Mofa. Wakumbuka Chorea alisema ndio Dev akawauliza ndio niamini mko na ofisa Njagi mnionyeshe yeye. Walimuonesha ofisa Njagi, Njagi alikuwa akilia akisema yeye alikuwa anafikiria yuko na marafiki, kumbe hana marafiki. Hakuna mtu ambaye amekuja kumsaidia, hakuna mtu ambaye amekuja kumsaidia. Ni vile alikuwa kule ndani hakujua vile walikuwa wanajaribu kumsaidia, si ndio? Leo tena akaregelelea the same same thing. Hiyo siku wakiona Officer Charles kwa gari, akaregelea akaambia Dev, I regret meeting you in my life. Kumbukeni hizo vitu, sikizeni hizo maneno, I regret meeting you in my life. Nimerudi tena nikisema whatsoever a man thinketh so he is. Kenye umeongea ulikuwa ushakiwazia, ulikuwa ushakifikiria ndio ukaongea. Haya, si amesema I regret meeting you in your life cause why didn't you even come and save me? Alisema pia hapa akiwa na Officer Charles. Tena ameregelelea tena. Hata leo pia ameisema, akasema huku kuja kunisaidia nilifiki tena, akarudia hiyo kitu akisema nimetumikia inji kwa roho yangu yote, nikafikiri pia mimi nitakuja saidiwa, lakini sikuwahi saidiwa. Alafu sasa nani pia ukaona Ibrahim anaanza kumshika mkono akiambia Dev, Dev, watu wengi wanaumia kwa sababu ya maisha, kwa sababu umeingililia maisha yao, ndio maana wanaumia. Alipogusagusa hizo parts, unaona nini, Ibrahim alianza kumshika mkono. Njagi kuna maneno anaongea, we mwenyewe unajua is in his senses. Na kuna kwa sababu sasa yeye yojua, si alisema kwa commission, sisi hatujui yuko commission both sides huku na kule. Yeye mwenyewe ndio alisema yuko commission. Hata akija ku save Charles pale chini alisema nini? I am in the mission. Kwa hivyo tusimamie na hiyo neno yake, alisema I am in the mission kwa sababu ako na microchip pia kwa kichwa ambayo ina collect information yote. Sasa tueleweje? Cause you catch more bees with honey and vinegar, vile huwa wanasema.
Huwezi kutaka, kama unataka hata kwenda kushika mtu, huwezi kumwenda na violence, lazima uende na style ambayo juu haujajua ni yule ama ni nani, mpaka uende na uzuri ndio upate kujua, usikie kile kinachotoka kwa midomo yao. Sasa Njagi ikiwa ana behave hivi, ni ile anataka ile itakayotoka kwa midomo ya wakina Dev ndio hiyo microchip ipeleke, si ndio? Haya, alafu pia sasa hapa akiendelea kuongea pia kuna mahali mimi kitu nyingi ambayo imenigusa sana ni ile akianza kutoboa maneno kama vile alisema V8 inapeleka kule guns, si ndio? Na akashikwa mkono. Hapa ameanza kuongea pia kwa gari, akashikwa mkono. Na Njagi hayuko violent, mwenye tusema anataka kuruka nje ya gari wala yataka kupiga watu ndio anashikwa mikono. Yuaongea tu kivyake. Hataki kumpatia nafasi aendelee kubobokwa kwa sababu anajua ataharibu maneno. Unaona? Sasa hapa tunaambiwa title iko pale inasema amepotea kwa hospitali. Kama walikuwa wamempeleka na Ibrahim kwa hospitali, je? Ama pia yeye mwenyewe siyojua. And then tena kumbukeni kuna mahali walikuwa wanasema pale sasa Ibrahim alikuwa anamdistract Njagi huku, Dev wakaanza kupanga na Charles huku. Yeye Njagi yoongea zile zinapitika kule na Dev anaongea na Charles na nani na Officer Fred, sorry, Officer Fred huku. Wakipanga vile watampeleka rehab. Ndio ujue Njagi in his senses aliwasikia. Akawaambia, we mnataka kupeleka nani rehab? Mimi si mgonjwa. Kwa sababu alitumia ile ujanja, yani ile akili yake ile unakuaga, you know sensitive people they sense even from back. Unaweza kuwa uko hivi but masikio iko huko nyuma. Unaweza kuwa unaongea na watu lakini hao wako kando unawasikiza vizuri na hawajui. Sasa yeye yuongea na Mr. Ibrahim lakini huku anasikiza vile wakina Dev wanampangia kumpeleka rehab. Akasema mimi sitaki kuenda huko. Haya. Tutajuaje kama pia Njagi pia naye, kwa sababu kuna wakati pia amesema yeye hataki kurudi kule kwa kina Chorea. Na akaambia Dev, ndio msikie mtu mwenye yuko kwa senses vizuri, amesema Dev msiende kule na ofisa wadogo, muende na ofisa wengi. Msiende peke yenu, msiende na ofisa wawili, muende na ofisa wengi. Unaelewa elewa hapo? Njagi huyo. Kisha akarudi akasema nini? Akarudi akasema ubaya wa huyu Dev ni kurekodi, ubaya wa huyu Dev ni kurekodi. Hii mambo yote unarekodi, hao wanaona huko, shauri yako. Akafanya hivyo, akatupa mkono. Si unaona? Sasa tueleweje? Kwa sababu sasa tuelewe vipi akiwa ana behave hivi huku anafanya hivi, tutamuelewa elewa vipi, si ndio? Ni mission yuko both sides ama yuko vipi ama yuko vipi? Unaona, yuko kule ama yuko huku kwa Dev? Ama hiyo sasa walimuachilia kwa sababu hapa amuelewi kama hata kama alisema alikuwa amezingirwa na wavulana wengi ile siku yenye Chorea alivuka akija huku kuona wakina Dev. Yeye alikuwa amezingirwa na wavulana wengi. How manage akawaacha hao wavulana mpaka aje immediately after nini ili risasi ililia mbili, ye huyu akakuja. Ilikuwa kuwaje? Kuvuka huo mto kutoka huko mpaka huku si mchezo, na ni usiku, na porini pia huwezi kuenda na giza giza hilo, huwezi kuangalia tu ujue hao wako hapa hivi hivi mpaka ikuchukue muda. Alitokea like right there and then. Unaona? Sasa hapa kuna kitu hapa. Na huyu Ibrahim huyu bado tu ni sawa, kuna watu wanamtetea, kuna wengine wanasemaje, lakini hapana. Hapo tu kwenye anashika Njagi mkono, Njagi akianza kuongea hapo ndio inanikula kichwa. Kwa nini hataki asiongee? Kwa nini hataki asiongee? Akiongea kidogo akianza kufichua story, yuamshika mkono, yuamshika mkono. Si mara ya kwanza amemshika mkono, na nyinyi mmejionea. Amemshika mkono karibu mara tatu akiwa anaongea kitu inevitable. Kwa nini? Na haoneshi ile affection ya kwake, ile ya kwamba my friend, my buddy, you are going through hell, ampatie ile nini. Yeye hiyo mkono anayemshika, watu wengine wakiangalia wataona ni mkono ya kumcompose, lakini si hivyo. Hiyo ni mkono ya kumshika asibobokwe. Sasa sisi acheni tu tuendelee kuomba hivyo hivyo vile tunasema tuendelee, kwa sababu ikiwa sasa Njagi anaanza kupotea kwa hospitali, tuombe Mungu asaidie kufunika Charles na malaika wamlinde na mipanga ya moto ili wasimfikie, ili wasijaribu kufika huko kabisa, awe ako salama salmin, alindwe vizuri kabisa.
Na Officer Freddy, vile unasema unataka kutafuta maofisa wako ambao wewe mwenyewe unajua kama utakubaliwa kwenda kwa hii mission nafuu kuliko hii ya Ibrahim kuwatafutia maofisa. So unaona anasikiza hiyo video vile wanavyoongea, wakiongea wale walivyoku ile ilipita kwa kichaka, vile anaosikiza ana smile tu. What is good about that? Ni nini nafurahisha hiyo ya kusmailisha hiyo ni nini? We are bleeding, road zetu zinatuuma, watu tulali usiku tukikumbuka, hata hatuwezi kuwatch hiyo video mara mbili, huwezi kuiweka hivi ukaiwatch ukose kulia. Yeye yuacheka. Nini kinachomchekesha? Nini kinachomfurahisha pale anavyosikia pale yuacheka? Na ni vizuri Dev, Mungu wako amekutembelea ukaiweka ili tusome body language, ili watu wengine wasome body language, kwa sababu mkiwa kwa ofisi kule mnaonesha kidogo, unamuonesha parts kidogo, na unajua mnaongea nyinyi wawili, but hapa umemuambush, umemwekea like hakuwa ametarajia, na tumeona body language vizuri. Ula hakuona arudia aone vizuri. Jamani, kindly like my video, comment there, tusemezane hapo, tujuane, tusalimiane. Na watu wangu wa TikTok ambao mjani subscribe, kindly do the same, na like, na follow nini, follow me as well. Haya, alafu sasa Mungu pia awalinde. Unajua mtu akikwambia Mungu akubariki, don't take it for granted. Naweza kuwa sina kitu ya kukupatia, ama nikikupatia kitu kwa mfano, hiyo kitu itaisha leo, lakini kile kenye Mungu amekupatia ni kia milele. Unaona? Sasa mimi baraka zangu tu ninawaombea Mungu awalinde na awabariki. Hiyo tu ndio nawaombea sana sana. Tukutane pale kwa comment section, si ndio watu wangu? Na nawapenda sana sana sana. Na muwe na Pasaka njema jamani.